Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye mazungumzo maalum na baba mzazi wa meneja wa habari na mawasiliano ya Africans Ally Shabani Kamwe. Tumekuja kuzungumza na baba yake ambaye ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba. Atakwenda kutuambia kwa namna ambavyo anaiona timu yake, mwenendo wake, uelekeo wake, lakini pia kumbuka wameshatolewa katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia kule FA wameshatolewa. Niko na mzee Kamwe. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Kwanza pole sana.
Tushapoa. Matokeo lazima uyakubali. Huwezi kujinyonga.
Ndio.
Lazima upambane.
Mwenendo wa timu sasa hivi unauonaje kwa upande wako?
Bila kupepesa macho, mwenendo wa timu umekuwa sio mzuri. Manake tayari tumeshatoka kwenye kombe la FA, tumeshatoka kwenye kombe la klabu bingwa. Timu hatujui inakokwenda, lakini ndio timu yetu. Naomba niseme kauli mbiu, tutakufa nayo.
Mtakufa nayo.
Tutakufa nayo.
Licha ya yote kutokea, lakini bado Simba wenyewe wana matumaini katika kulichukua kombe la ligi kuu. Kwa upande wako bado unaiona nafasi hiyo kwa upande wa Simba?
Ukinipa kwenye asilimia, sababu mimi naongelea kwenye asilimia.
Ndio.
Ukinipa kwenye asilimia, Simba nipa asilimia 20. Na asilimia 20 zitapatikana baada ya mechi ya kesho Jumamosi, Mungu akitupa uhai, na mechi ya tarehe 20. Lakini baada ya kesho na tarehe 20 nitaitoa Simba kwenye ubingwa.
Unaipa asilimia 20 tu?
Naipa asilimia 20 ambazo ndizo naziombea kwa Mungu zibadilike ziwe za ukweli.
Ndio ukweli.
Yeah.
Tumewashuhudia mmetoka klabu bingwa, lakini kwenye FA pia mmetoka. Na ni maeneo gani ambayo pengine wewe unaona yarekebishwe kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba nashindwa kuelewa niseme nini, lakini ndani ya uongozi wanatakiwa wajitafakari. Simba sio mbaya kama tunavyofikiria. Simba sio mbaya, sababu kama tuko nafasi ya pili kwenye ligi, tumetolewa robo fainali ya klabu bingwa na tumetoka robo fainali ya kombe la CRDB, Simba sio mbaya. Lakini Simba kumekuwa na mafaza wengi ambao wanahitaji kupigwa panga ili klabu izaliwe upya.
Mafadha wengi hapo unamaanisha nini?
Upande wa wachezaji, nusu ya timu ya Simba wachezaji wako zaidi ya miaka 5 kwenda juu, au wameshakuwa mafaza wa klabu, wameshacheza mpaka wamechoka, hakuna walichobakiza tena kwenye timu. Sasa hivi wanatakiwa wakatafute changamoto nyingine, Simba ndio itafute changamoto nyingine. Lakini nahisi kinachoikwaza Simba kuweza kushindwa kupata maamuzi magumu, sisi tunajitafuna sisi wenyewe. Tunajitafuna sisi wenyewe. Sababu kwanza, tukiwa kama wapenzi na mashabiki wa Simba tumeshindwa kuiheshimu timu yetu, jambo la kwanza. Tumeshindwa kuheshimu wachezaji wetu, jambo la pili. Tumejikuta tunawapa kipaumbele timu ambayo haituhusu, ndio tunamaliza masaa, muda, siku, mwezi tukiendelea kuisema na kuichukulia mfano. Hatujafikia mahali pa kuchukulia mfano kwa wenzetu. Tunatakiwa tuangalie tulipoanguka sisi wenyewe, tusimame imara na timu yetu, turekebishe tulipojikwaa ili tuweze kusonga mbele.
Lakini umezungumzia mafadha, anasema kwenye kijiji hapakosi wazee, lakini
Natumaini hata nyumbani kwenu sasa hivi kungekuwa kuna bibi mzaa bibi, ingekuwa sasa hizi mnasoma dua tu afe ili muweze kubaki na wazee wa wastani. Hapatakiwi kweli, kila kijiji kinahitaji wazee, lakini wawe wazee wa kiasi. Lakini sasa hivi nikihesabu vidole vyangu haraka haraka, kuna wazee 7 ndani ya timu ya Simba
yao
ambao wanahitajika kuwa wazee wa kijiji. Pale kuna Manula, kuna Mohamed Hussein, kuna Kapombe, kuna Chama, kuna Inonga, kuna Mzamiru, kuna japo Saido hana muda mrefu kwenye timu, lakini ndio mzee kabisa. Hapo tayari nishafika 7 ambao wanaeleweka. Bado kama kuna wengine nimekumbuka. Ni watu ambao tayari wameshamaliza kila kinachohitajika kwenye Simba. Wanatakiwa watuachie sasa Simba, tutafute damu mpya ili tuweze kujua mwelekeo wa Simba. Ila Kinachotuponza kwenye viongozi mpaka wachezaji, tumejengewa kasumba ikitangazwa tu kama ukimwacha fulani atachukuliwa na fulani, na sisi hatutaki yule mtu atakayemwacha aende sehemu fulani.
Ndio.
Hapo ndipo panapokuwa tatizo, tunashindwa kupiga hatua. Mbona wenzetu waliamua kuwaacha wachezaji bila kujali kwamba patatokea nini? Na sisi tuchukue maamuzi magumu ili tuisimamishe Simba. Simba itatuua kwa huu mwenendo unaokwenda sasa hivi. Ndio.
Ndio, lakini taarifa za ndani zenyewe zinasema inaelezwa kuwa Aziz Ki pengine akafanya mazungumzo na Simba. Hili unalizungumziaje?
Hizo ni hadithi tu za mitandao. Ni kitu ambacho kwa Aziz Ki hakiwezekani. Na hata kama kingekuwa kinahitajika, hakuna sababu ya Simba kuhangaika na wachezaji wa wapinzani wao. Simba waangalie mbele, waache kufuatilia wachezaji wa timu pinzani zao, waangalie mbele.
Mbele zaidi.
Yeah.
Sawa, lakini ule mjadala wa Chama na kufananishwa na Pacome, mzee wangu, kwa upande wako bado kile kitu cha ushindani kipo kinaishi kwamba Pacome ama Chama ni bora zaidi ya mwenzie?
Nyinyi hamjagundua kitu kimoja, sijui labda ni akili yangu mbovu. Yanga wametengeneza package ya kutujaza sisi ujinga.
Ndio.
Hivyo vyote vinavyochukuliwa kumfananisha Chama na wachezaji wao ni kujaribu kutujaza ujinga, kutuweka pale pale kwenye mawazo mgando kwamba tukimwacha Chama itakuwa tumemwacha mtu muhimu kupita kiasi. Hebu niambie, leo ni mwaka wa tatu Chama wanatangaza kumsajili Chama. Je, kuna siku muona hata ofa ya Chama kwenda Yanga?
Hapana.
Wanatujaza ujinga ili na sisi tumekubali ujinga, tumebaki na ujinga wetu huo huo. Sasa wanatusindilia. Lakini umefika wakati kama wanaona kwamba Chama na kufananishwa na wachezaji wao kwa kila kitu, wamchukue Chama wakakae nao na wao, mbona wamchukui?
Sawa, kwenye mechi yenu ya mwisho ya ligi kwa upande wa mashabiki ni kama wamekata tamaa sasa na timu. Matumaini hayapo tena, wamepoteza kila kitu. Inawaumiza kwa kiasi gani hii?
Nikwambie ndugu mwandishi, kama kuna kitu kina maamuzi katili ni mpira wa miguu. Kama kuna kitu nafsi yangu inajuta kukipenda ni mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu utakufanya ufike miaka 70 ukiwa na furaha, na mpira wa miguu utakuondoa duniani sasa hivi kwa kukosa furaha.
Sahihi.
Hakuna maamuzi magumu yenye mateso kama mpira wa miguu. Sasa hivi tunaumia na hatujui tunaumizwa na nini. Na endapo tunavyoumia, angetoka kiongozi mkubwa ndani ya klabu akatoa kauli ikasikika na wananchi wapenzi, naona nyoyo zetu zingejua tuko wapi. Lakini matokeo yake sisi tunasubiri faraja ya Mohamed Ally. Mohamed Ally ni mwajiriwa, anaongea kulinda kibarua chake. Embu wapenzi wa viongozi wa Simba watoke kwenye media watueleze hatima ya Simba ni nini.
Na nasemaje ameongea kwa uchungu kweli?
Je, nani semaji anaongea kwa uchungu sababu hana jinsi, anashurutishwa.
Semaje Ahmed Ally
Lakini sasa hivi hali ya klabu ilitakiwa atoke kiongozi mkubwa atoe kauli, sio kusikia kauli ya Mohamed Ally. Mimi sitaki kusikia kauli ya Mohamed Ally hata kwenye kusifia timu. Napenda timu nisikie kauli ya kocha, na pia sasa hivi nataka nisikie kauli ya viongozi. Sitaki tena kusikia kauli ya msemaji.
ya msemaji.
Ni kweli.
Sahihi kabisa. Na mchezo mbele yenu, mchezo wa dabi ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu kubwa. Pengine mzee Kamwe, mimi nitarajie kukuona wewe ukiwa uwanjani.
Mimi ni mpenzi wa Simba niliyepindukia, lakini nakiri safari nitakuwa na wakati mgumu sana kwenda uwanjani.
Kwa nini?
Sijui hatima ya timu yangu. Kwa hiyo siwezi kukuhakikishia mwandishi kwamba nitakuwepo uwanjani au sitakuwepo. Naomba niangalie matokeo ya kesho ndio atakayonipa picha kwamba nitakuwa uwanjani au sitakuwa uwanjani.
Utakuwa uwanjani au utakuwa uwanjani?
Yeah.
Lakini tutakwenda kuutazamia mchezo namna gani, kwa namna tu ambavyo unaitazamia Simba na uzoefu wako katika kutazama mechi za dabi.
Mimi nimeifahamu dabi ya Simba miaka hata 50 sasa. Wana historia zao. Kama tukiamua kuishi kwa historia, Simba itashinda. Lakini tukiamua kuishi kwa uhalisia, mimi siipi nafasi sana Simba.
Matumaini madogo sana.
Tukiishi kwa historia, kuna historia inaongea kwamba kati ya Simba na Yanga timu inayokuaga mbovu ndio inayofanya vizuri kwenye mechi zao wanapokutana. Lakini kwenye uhalisia bado naipa Simba 25 kwa 100.
25 kwa 100 tu, hata moja uongeze.
Yeah. 25 kwa 100 tu.
Siongezi. Hiyo 25 tutaiombea Mungu ibadilishe matokeo.
Ibadilishe matokeo.
Lakini ukiniambia kwamba nitaipa Simba 50-50, jamani, wapenzi wenzangu naomba nisamee kwa hili. Siku zote ukweli umweka mtu huru.
Mweka mtu huru.
Ni kweli.
Mzee, kama unataka nikurudishe nyuma kidogo, siku jana bila shaka utakuwa umeona story ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ilikuwa ni story ya Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho alikizungumza kama mwanasoka. Pengine hii imeleta taswira gani kwa watu wa soka zaidi? Kama mchezaji alichokizungumza.
Mimi kwa hadhi ya Mayele sikutegemea aongee kauli kama zile. Zile ni kauli ambazo haziongelewi na mchezaji ambaye bado yupo kwenye ulingo wa mapambano. Wanaongeaga wachezaji ambao wamesha retire, wameacha mpira sasa, wanaongea madukuduku yao kama historia. Lakini kwa mchezaji kama Mayele, kwanza haharibu brand ya Yanga kama watu wanavyofikiria. Haharibu brand ya Yanga tu, anaharibu brand ya mpira wa Tanzania. Japo sisi wapenzi wa Simba tunafurahia zile kauli anazoziongea, lakini hata sisi kuna siku atatukuta tutazifurahia. Mwisho wa siku Yanga ni nembo ya taifa, Simba ni nembo ya taifa. Kinachofanyika kwa Yanga kina sensi kwenye taifa, kinachofanyika kwa Simba kina sensi kwenye taifa. Ile kauli anayoendelea kuiongea Mayele ni kauli ambayo haitakiwi kuongelewa na mchezaji kama yule. Inadhalilisha mpira wa Tanzania, inashusha hadhi mpira wa Tanzania. Hata kama tuna mavitu yetu yasiyoeleweka, lakini anatakiwa tupate watu wa kuyastiri. Ila sasa tatizo linakuja ni moja. Sisi watu wa Tanzania ama viongozi wa Tanzania tuna tabia, ukimpenda mtu, ukimpenda mwanamke, ama tuseme wa Tanzania, ukimpenda mwanamke unampa mpaka siri zako. Sasa inaelekea walimpenda sana Mayele mpaka wakampa siri za watu wengine wanavyofanyiwa. Kwa hiyo na yeye alipomkuta akasema yale aliyofanyiwa wenzangu na mimi labda ndio yananikuta sasa hivi. Akamkuta mtu friji lake aligandishi amefunguka, lakini ile sio kauli akiwa na mchezo.
Na kutokana na hilo, kila mmoja amekuja na neno lake kwenye mitandao. Wengine wanasema pengine ni kwa sababu tunawakuza sana wachezaji wa kigeni na ndio maana anapelekea kufanya hayo yote. Lakini kwa upande wako, ushauri wako hasa ni nini
Kwa upande wa viongozi ama kwa upande wa wachezaji?
kwa wachezaji? Nini wazungumze wanapokuwa mbele ya kamera?
Yaani sio kwa wachezaji tu, hata kwa sisi tunaoongea kwa kuja kuhojiwa, tunatakiwa pia tujue maneno ya kuzungumza. Yako maneno yanaleta athari kuliko faida, na yako maneno yanaleta faida kuliko athari. Mfano wa karibu, juzi kuna maneno ameongea Adamu Adamu kuhusu Jobe wa Simba, yalileta athari. Mchezaji kama yule hawezi kumuongelea mchezaji mwenzake ambaye yuko katikati ya mpira, ndani ya ulingo wa mpira. Lakini kwa kuwa tuna tabia wachezaji kulewa sifa, ndicho tunachotuponza. Na washauri wachezaji, mnapopata nafasi ya kuongelea mambo yenu ya kimaisha, mupange maneno ya kuongea ili kuja kutokuleta sintofahamu ya mpira wa Tanzania.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Swali langu la mwisho mzee wangu, mimi nataka unijibu ndio au hapana. Simba msimu huu imekuwa ni bora au sio bora?
Simba haijashuka kama ilivyo watu wanavyofikiria, ila Yanga imepanda zaidi ya Simba.
Haijashuka.
Ndicho kinachotutafuna. Sasa hivi sisi hatutafunwi na Simba kushuka kiwango, hapana. Sisi tunatafunwa na Yanga kupanda kiwango. Sasa matokeo yake imekuwa badala ya sisi kuhakikisha tunapandisha kiwango, tumekuwa sasa tunakaa kujilaumu, ndipo tunapoendelea kujaribia. Lakini Simba haijashuka kupita vile wanavyofikiria, ila Yanga imepanda kiwango kuliko Simba. Yeah.
Sawa sawa. Kofia Simba sijaiona leo.
Waandishi, naona tangu mmeanza kunioji kwa mara ya kwanza leo nimekuwa sina nembo ya Simba.
Kwa mara ya kwanza. Ndio.
Sina pa kupitia. Nakumbana na maneno makali sana.
Ndio.
Mwisho wa siku itakuja kutokea sintofahamu, tukamaliza uzee vibaya. Nikaona acha kofia niiache pembeni, nembo yote ya Simba ikae pembeni, alafu iko siku itarudi kwenye mwili baada ya kushinda mchezo wa kesho kutwa.
Ndio. Itarudi baada ya kushinda mchezo wa kesho kutwa. Asante sana mzee wangu. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Huyu alikuwa ni baba mzazi wa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe. Mzee wangu ameweza kueleza kwa namna ambavyo wanaitazamia timu ya Simba, mwenendo wake, mwenendo wa klabu, lakini pia nini ambacho anakiona kwa timu hii. Mimi sijui ligi itamalizikaje na itakuwaje. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera nilikuwa na Amani Ndimbo ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu. Mpaka wakati mwingine.